Miti Simon, and today mazee, this is amazing mazee, and I'm glad to bring to you kama bado ingali moto, kama bado ingali moto kabisa, kama ingali bado moto kabisa, moto wa pasi ya kuotea mbali. Now Mungai Eve mazee ameonekana mahali na boyfriend fulani. Okay, sijasema ni boyfriend anyway, ameonekana pahali na male opposite gender, sawa sawa, kwa table sawa, kule town. Anyways, sijui umekuwa wapi, but kwa restaurant sawa sawa, cheers ika happen. Unajua hiyo kitu cheers. Mungai Eve mazee mpiga luku, ako smart sana, ako fiti sana. Now this is TNN. Welcome to TNN, trending Nairobi now. Feel the vibe of Nairobians now. Kama wewe ni mgeni hapa mazee, subscribe tu pale hivyo. Kuna ni pale, kuna kengele iko hapo. Kuna kitu pale imeandikwa subscribe in red mazee, hebu iponyeze tu pale hivyo. Unaweza weka subscribe ikuje iturn YTV, then ikuje maybe personal pale uweke kengele. Ukishaweka kengele hivyo, very nice. Content ikikuja TV mazee unaipata. Na nakushukuru sana. God bless you so much for subscribing. Nimeona umesubscribe pale hivyo. Asante. Now, Mungai Eve mazee today ameonekana na boyfriend fulani hivi. Actually boy ako fiti, handsome, tall kidogo, actually amenishinda. Sasa boy fulani hivi wakiwa pale kwenye restaurant na Ali mazee, Ali this year January pale hivyo. I hope mlipata, kama unafuatilianga tu kabisa mtandao ama unanifuata mimi pale hivyo, Ali Januari kulikuwa na rumors kwamba Mungai Eve wame break na nani? Na Mungai Eve wame break na boy wake anaitwa Trevor ambaye ni director pia pale kwa kazi yao pale hivyo. So hizo rumors zimekuwa ali Januari. Wakati sisi tunasema huu mwaka we, nao wanasema huu mwaka huu lazima wafanikiwe kwa njia zingine zile. So hiyo breakup mazee imekuwa ama zile rumors zimekuwa. So katikati ya Januari pia kwa kuja na hizo rumors kabisa kabisa, kwa kuja na hizo rumors. Now today Mungai Eve mazee ameonekana na boyfriend fulani after for long. But then Mungai, ukiona channel ya Mungai Eve mazee imekuwa silent for a while. Channel yake kama unafuatilianga Mungai Eve sana kwa YouTube pale hivyo, utapata channel yake mazee imekuwa kidogo, haiko active vile. But today actually Mungai Eve ameonekana. Sasa ameonekana na kuna ka video mazee kana trend kako pale hivyo. Sijui ni uploadie ama ndapiga copyright ama ndapiga ni claim. Anyway, naweza upload, nda uploadie pale mwisho sasa, nda upload hiyo hapo mwisho mwisho. But mtaona picha zake, picha yake of course nimeitanguliza pale hivyo. Kuna boyfriend pale hivyo, wako kwa restaurant pale hivyo, na most of the people mazee wanasema kwamba this is the new boyfriend wa Mungai Eve. Sijui wao wanasema aje. But kwa mtandao pale hivyo, kwa comment section mazee za watu pale unasikia Mungai Eve with a new boyfriend, Mungai Eve umeona ame move on, unaona. So you guys mazee mnaona aje? Kwa sababu juzi pale hivyo Trevor alipost nyumba ikiwa empty, kumaanisha hakuna mwenye alikuwa ame move in ama hakuna vitu zenye zilikuwa zime move ama walikuwa hawakuwa wamehamisha vitu zozote pale hivyo, kumaanisha that was a new step ya nani? Ya Trevor. Trevor. So kumaanisha yeah, ame move on maybe. Sijui wanasemaje, maybe asha move on. Umeona? So now this month ni nani Mungai Eve mazee ameonekana na new boyfriend. Does it mean that hii breakup ni real, ime happen ama haija happen ama ndio inaenda ku happen? Unajua wanasema lisemapo lipo, kama lipo laja. Sasa so guys, what do you think man? What do you think mazee? Hii relationship, is it real? Wame break ama ni rumors tu? But then huyu new boyfriend ama huyu new person mwenye ameonekana na Mungai Eve pale kwa video pale kwa restaurant wakichia something pale hivyo na juice, maybe imekuwa juice maybe wakichia pale hivyo. So ni nani, si ndio? Who is that new boyfriend now? So guys, thanks so much mazee, imekuwa short but yeah. Thanks so much kama umesubscribe. I'm still following up mazee, ndawaletea update kama ni ukweli ama ni uongo. Sasa nawaletea update, sio kitambo sana. Sasa hii tu we subscribe, the following mazee ni hiyo. Sasa subscribe. Thanks so much, see you next time. Kumbuka subscribe. This is TNN trending Nairobi now. Feel the vibe of Nairobians.